Mtazamaji, hayo yakijiri, kamati ya Seneti iliyokuwa ikichunguza kubanduliwa kutoka afisini kwa naibu gavana wa Siaya Willis Oduol inatajwa sasa hivi na inawasilishwa ripoti yake ili kuweza kutathmini adhuhuri ya leo. Mtazamaji, Duncan Khaemba atakuwa akifuatilia taarifa hii na sasa tunaungana naye atupe taswira ya ni kipi kinachotarajiwa bungeni na iwapo Oduol ana mwanya wa kuweza kujikomboa kutoka kwa kindumbwendumbwe hichi cha kubanduliwa mamlakani baada ya vuta nkuvute ya takriban wiki mbili. Duncan, tunatarajia nini katika kusikilizwa kwa kesi hii siku ya leo?
Mwendo wa saa 8:30 bunge la Seneti litakuwa lina kongamana kwa kikao maalum ambacho Spika Amason Kingi aliweza kutangaza rasmi kwamba kinafanyika hii leo. Kile ambacho tunatarajia ni kwamba baada ya kutundikwa ama kusukumwa mlimani, kilele ni hii leo. Kwa hivyo kamati hiyo ikiongozwa na seneta wa jimbo la Elgeyo Marakwet William Kisang itakuwa inawasilisha ripoti ambayo imeangazia tuhuma nne ambazo amekuwa amelimbikiziwa naibu gavana wa Siaya William Oduol. Kile ambacho kitafuatia ni kwamba iwapo kamati itakuwa imekubaliana kwa kauli moja kwamba hamna makosa dhidi ya naibu gavana, basi hapo ndio itakuwa mwisho ya masaibu ambayo amekuwa akimzonga naibu gavana Oduol. Lakini iwapo kutakuwa na mojawapo ya makosa manne kwamba itathibitishwa ndio kwamba amekaidi ama amekeuka sheria ama ana kosa ambalo limethibitishwa, basi sasa kaunti zote 47 zitaweza kupiga kura, yani maseneta wote 47 watashiriki shughuli ya kupiga kura, na kibarua kitakuwa kwa kamati kuweza kuthibitisha kwamba ndio naibu gavana ameunawa mpira, kwa hivyo lazima hatua iweze kuchukuliwa, na hapo ndipo mchakato utaanza. Kwanza katika kamati ya watu 11, serikali ama upande wa serikali una maseneta 6 ambao ni Kenya Kwanza 6, Azimio wana maseneta 5 kwa 11. Kwa hivyo kwa iwapo kamati itaweza kupiga kura ndio au la, iwapo kutakuwa ni msimamo wa mirengo ya kisiasa, serikali itakuwa tayari imeshaamua kwamba itashinda katika kamati. Katika seneti vile vile 47 ambao wanatarajiwa kupiga kura, ni mchuano huenda ukakuwa wa kisiasa mzito utakuwa kati ya 46. Manake seneta wa Busia Okiya Omtatah ameweza kutangaza wazi kwamba yeye ni non-aligned, haegemei upande wote, sio Azimio, sio Kenya Kwanza. Kwa hivyo kwa wale 46 ni kwamba Kenya Kwanza wanaunga mkono ama wana maseneta 31, kisha Azimio wana 15, wote 46, na Okiya Omtatah 47 hajaegemea upande wote. Kwa hivyo iwapo itabidi maseneta wapige kura, hivyo ndivyo tunatarajia. Na iwapo itakuwa ni kura zinapigwa, basi kura ambayo zinahitajika kwa wingi ama kuwa na uzito ni 24 kati ya 47. Kwa hivyo hayo ndio yatakuwa nafuata iwapo kamati itaweza kusema kwamba kuna kesi ambayo naibu gavana ama makosa ambayo naibu gavana amepatikana nayo. Lakini iwapo kamati itaamua kwa kauli moja kwamba hamna lolote, basi naibu gavana atakuwa ameweza kuepuka. Lofty.
Khaemba, iwapo atabanduliwa ama wataona yuko na makosa ya kujibu na aondolewe, mchakato labda wa kujaza pengo lake utakuwaje kiduchu?
Itabidi iwapo atapatikana na makosa atasukumwa nje, na itakuwa ni naibu gavana ama gavana James Orengo. Hata uchaguzi mdogo utafanywa. Naibu gavana ama gavana James Orengo sasa atamteua naibu gavana ambaye atawasilisha jina lake katika kaunti ya Siaya aweze kupigwa msasa, na iwapo wabunge ama wawakilishi wadi wa Siaya wataweza kumuidhinisha, basi ndivyo hivyo. Lakini tofauti na gavana ni kwamba naibu gavana anapoondolewa, kile ambacho kitafata ni gavana kuweza kumteua mwingine. Tumeweza kuona haya yalifanyika baada tu ya uchaguzi. Gavana wa Baringo, naibu wake alipofariki, alipoaga dunia, aliweza kumteua naibu wake na kaunti ikapitisha. Kwa hivyo iwapo Oduol ataweza kutemwa nje, basi hakutakuwa na uchaguzi mdogo. Lakini iwapo ingelikuwa ni gavana, vile vile hali ingekuwa vile, manake ingebidi naibu aweze kuingia katika wadhifa huo. Kwa hivyo hakutakuwa na uchaguzi mdogo iwapo Seneti litasema kwamba Oduol anafaa kutoka nje. Kwa hivyo iwapo tu hivyo ndivyo yatasema, hatusemi kwamba kufikia sasa huo ndio uamuzi, lakini iwapo itafikia pale basi itakuwa ni kwamba gavana Orengo ataweza tu kuchagua mtu mwingine kisha bunge la kaunti ya Siaya liweze kumuidhinisha.
Na Khaemba, kuna sadfa kadhaa wa kadhaa hapa, na moja ni kwamba William Kisang seneta ndiye ambaye anakalia kiti hiki kusikiliza kesi hii ya kuondolewa kwa mwenzake somo yake William, lakini pia James Orengo gavana huyu wakati fulani alikuwa anaondolewa naibu gavana wa kwanza Bernard Kiala, na yeye alimtetea. Leo hii sadfa ni kwamba yeye anataka naibu gavana wake ondolewe. Tunasoma nini hapa katika lingo za siasa Khaemba, tukimalizia?
Hivyo ndivyo wanasema, manake kwa matukio mengi huwa ni sadfa, na sadfa ni matukio kutokea wakati mmoja ama ambayo yanaambatana. Kwa hivyo kinaya hapa sadfa ni kwamba Bernard Kiala ambaye alikuwa naibu wa gavana wa kwanza wa Machakos alipojaribu kutolewa afisini, James Orengo akiwa wakili wake aliweza kuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba haondolewi afisini. Kwa hivyo Orengo, naibu gavana wa kwanza kuweza kukumbwa na matukio kama haya, ni James Orengo akiwa wakili wake aliweza kumtetea. Sasa Orengo akiwa gavana, bunge la kaunti yake linataka kumtimua naibu wake. Kwa hivyo sadifa ndivyo. Na vile nyingine umesema kwamba mwenyekiti wa kamati ni William Somo wake ambaye anatundikwa msalabani kisiasa ni William Oduol. Kwa hivyo kamati inaongozwa na William itamuokoa William, au kamati inaongozwa na William itamzamisha William. Hayo tu ndio matukio ambayo anasema, lakini tusiandike na mate, manake wino upo na wino unaanza kuandika saa 8:30. Kwa hivyo nitaomba uniruhusu nitoke hapa nifululize zangu moja kwa moja hadi majengo ya bunge Lofty.
Naam. Safi, asante sana Duncan Khaemba kwa tathmini hiyo ya ufaafu. Mtazamaji anasema je, kaunawa mpira utakuwa ni wa ikabu ama ataokolewa arudi kitini, si kile cha milioni 1.1 lakini kiti cha kuongoza kama naibu gavana Siaya.